Kisha kupata kidogo zawadi yetu ya milioni 2. Mungu ametufanikisha. Amen.
Rudia kidogo hapo, hujasikika. Rudia kidogo.
Amen. Tunamshukuru Mungu ni mwema, ametufanikisha siku ya leo tuandalie mchungaji wetu thamani ya milioni 2. Amen.
Bwana Yesu na asifiwe. Ni tukio kubwa, tukio la baraka. Leo ni kilele cha sikukuu ya wanaume CMF katika kanisa la Tanzania Assemblies of God Bethlehem Christian Center, na tumeona hapa wametoa sadaka nzuri ya shilingi milioni 2 kwa ajili ya kutegemeza madhabahu ya Mungu aliye hai. Na tamani nipate maneno mawili matatu kutoka kwa mwenyekiti pamoja na makamu wako. Mmefanya fanyaje kufikia hapa? Maana idadi mlionayo ya watu mliopo si jambo rahisi. Tumeona watu wakiishia 300,000, 500,000. Mmefika fikaje hapa? Kabla hujapata neno kutoka mchungaji wa kanisa la TAG Bethlehem Christian Center, naomba nikukaribishe uweze kutupa neno.
Amen. Tujitahidi kuweka kidogo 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 kidogo, hatimaye kwa mwaka mzima tumefikia leo kupata zawadi hii.
Amen.
Amen.
Amen. Mpe mtumishi wa Bwana.
Alafu kwa nyongeza ni kwamba ni jinsi gani Mungu alivyotubariki. Sio kwamba tulikuwa tunatoka kidogo kidogo sana, kwa sababu hili ni kanisa lenye nguvu ambayo Mungu ametuwezesha.
Amen.
Wengine wamekuwa wanatoa 200,000, wengine 100,000, unaona, wengine 50,000. Kwa kweli hatukuangalia, kwa sababu kila ambaye yuko ana kipato cha chini hatukuangalia, mwingine anabeba mwingine.
Amen.
Kwa hiyo tunaomba safari nyingine kwamba mwaka huu tupate milioni 10.
Amen.
Milioni 10 kwa ajili ya mchungaji wetu kama baba. Sisi tunaona kwa hiki ambacho tumekitoa, kama hatujafanya kitu, lakini tunategemea kufanya vizuri zaidi mwakani.
Amen.
Mjipange wanawake mwaka huu. Tuliwaambia kwamba mwaka huu tunaangusha meza na chakula mtakula mtaacha.
Amen.
Haleluya.
Amen. Lakini pia kuna tukio nimeona kuna kitu cha tofauti. Naomba utulivu kidogo. Nimeona kuna kitu cha tofauti kidogo. Pale nyuma nakuta kama kuna majanga yamehifadhi maji, lakini kuna maji pia kwenye katoni. Sijajua kuna nini pale. Nini ambacho kinaendelea na mmewezawezaje kufanya mambo makubwa kiasi hiki? Au ndio ile kauli ya kwamba mnataka kupindua meza?
Ni kweli, kwa sababu jinsi ya kumtumikia Mungu tunahitaji tushindane.
Amen.
Ndio maana tukaona kwa sababu wanawake kama hawajui kupika ndani ya kanisa, hebu tuwafundishe kwamba wanaume tunajua kupika. Haleluya.
Amen. Tunamshukuru Mungu sana kanisa la TAG Bethlehem Christian Center, na leo katika kilele hiki cha maadhimisho ya sikukuu ya wanaume sio wanaume hawa wamefanikiwa pia kuandaa chakula kwa ajili ya kanisa zima, chakula kizuri, chakula standard, chakula ambacho kimepikwa kikapikika vizuri kabisa. Na niombe aongeze neno mtumishi wa Bwana.
Alafu kwa nyongeza mwingine anasema kwa sababu wale wanawake walitoa milioni 2, mwingine anasema tunaongeza 4,000 hii, hapo mwingine ametoa 10,000 hapa, sasa tunaongeza hapo.
Amen.
Tunapindua, tunaendelea kupindua meza.
Amen. Hallelujah. Lakini baada ya maneno haya naomba nimchukue mtumishi wa Mungu Romanus Ngulu. Romanus Ngulu, naomba nipate neno kutoka kwako. Unasema nini kwa habari ya tukio hili kubwa la kihistoria? Bethlehem nadhani ni kwa mara ya kwanza kama sijakosea, leo tunapiga misosi kabisa katika siku ya siku.
Haleluya. Kwanza namshukuru Mungu, pia namshukuru Baba pia. Unajua raha ya ushindi ukisikiliza neno.
Amen.
Ukijua kutoa, ukijua nani unayemtumikia, hupati shida pia.
Amen. Amen.
Ndio maana tumefika hapa sababu tunatambua nini tunafanya kwa Mungu, hatufanyi kwa mwanadamu.
Amen. Amen. Haya yote tunamrudishia Mungu wetu utukufu. Na wakati huu sasa nitoe nafasi hii, nafasi maalum kabisa, nafasi nyeti kwa mchungaji wetu msaidizi Elizabeth Mwangonela aweze sasa kusema neno kwa niaba ya baba. Mama, mama, mama huyo.
Jina la Bwana libarikiwe. Wababa, Mmepindua meza. Mmeangusha ngome. Wamama wajipange kwa upya. Haleluya. Wababa ni wachache, wamefanya pakubwa. Eti wamama mnasemaje? Yes, wamefanya pakubwa. Kwa hiyo fanyeni wivu basi. Another time muwe juu yao. Haleluya. Tunafanya kwa Bwana, sio kwa mwanadamu. Jina la Bwana libarikiwe. Maisha yetu ya ndani yawe safi na ya nje yatakuwa safi. Jina la Bwana libarikiwe. Wanaume, ninawashukuru kwa niaba ya mchungaji kiongozi. Mungu awabariki kwa kila mmoja alipochota, Mungu akawazidishie. Haleluya. Zaidi maisha ya kiroho, haya ya duniani tunayaacha hapa hapa. Kilicho kikubwa tunasema tukazane tukapate taji mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Usije ukafanya kwa nje, lakini kwa ndani huna sehemu. Kwa hiyo tuendelee kutoa, maisha yetu yawe safi, ili haya tunayoyafanya isiwe bure. Jina la Bwana libarikiwe. Heri mwisho mzuri kuliko mwanzo mzuri. Tujitahidi kuishi maisha matakatifu yampendezayo Mungu, ili haya tunayoyafanya tukapate taji yetu mbinguni. Mungu awabariki sana. Watoto wenu wabarikiwe, wake zenu wabarikiwe, kazi za mikono yenu zibarikiwe. Mlioko maofisini, Bwana wape kibali. Mnaofanya kazi za biashara, Bwana wafungulie milango. Mnaokuwa mashambani, mashamba yenu yabarikiwe. Mnapotoka na kuingia, mkono wa Bwana pamoja nanyi. Amen. Mungu awabariki sana.
Haya ni maneno yaliyokolea munyu kutoka kwa mchungaji Elizabeth Mwangonela, na nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitapata neno kutoka kwa mwenyekiti wa wamama. Amejisikiaje? Ameona nini? Karibu mtumishi wa Bwana. Karibu mtumishi wa Bwana.
Haleluya.
Amen.
Kwanza tunamtukuza Mungu, yeye aliyewawezesha CMF hata kufikia kiwango cha milioni 2.
Amen.
Utukufu kwa Mungu aliye juu mbinguni. Wanawake, neno letu tunasema hakuna lisilowezekana kwa Bwana, yote yanawezekana. Yesu wetu ni wa mazidisho, kila kitu ni mazidisho. Hivyo sisi ni wa mazidisho, na tunaendelea kukiri ushindi ya kwamba sisi ni wa mazidisho.
Yes. Na hiki ndicho chakula kama unavyoona. Yes. Chota na hapa kidogo. Yes. Wetu wameandaa chakula na kama unavyoona hiki kimeletwa chakula kwa ajili ya MC, nyama nyingi kuliko wali. Hiki ni chakula special kabisa kwa ajili ya MC, na kama unavyoona mwazina amekuja pia akiwa ametabasamu kabisa kwamba CMF Mungu awabariki sana. Na wakati huu sasa tupate maombi maalum kabisa kutoka kwa mchungaji aweze kuombea na kuwabariki wana CMF.
Mkono wako ulio hodari ambao umesimama pamoja nao katika hitimisho la sikukuu yao. Bwana Mtakatifu, umewasimamia katika maandalizi yote. Wewe ulikuwa pamoja na kila mmoja Bwana, ukimtetea na kumtia nguvu. Hatimaye siku ya leo Bwana imefikia hitimisho. Baba yangu na Mungu.
Wangu, ninauliza ulinzi wako katikati ya maisha yao, ninauliza baraka zako katikati ya vyanzo vya mapato yao, ninauliza hekima yako ya kimbingu katika maisha yao ya kiroho Bwana, ukazidi kuwasimamia na kuwafunika, ukazidi kuwazingira na kuwatamia. Kila mashambulizi ya adui shetani yakashindwe, kila roho chafu zinazofuatilia maisha ya kila mmoja zikashindwe kwa jina la Yesu aliye hai. Ninasimama kinyume na kila mamlaka za kuzimu kwa jina la Yesu zipate kushindwa. Bwana Yesu, ninatamka baraka zako za mbinguni.